Asante sana Profesa kutenga muda wako na kuzungumza na sisi. Najua tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini kwanza ningetaka kujua hali yako, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Nilikuwa naumwa lakini sasa nimepona.
Okay, sawa sawa kabisa.
Na sasa hivi leo niko sawa, nilikuwa naumwa umwa.
Nashukuru sana, pole sana. Nadhani moja kwa moja tuanze na swala hili ambalo wiki hii naweza kusema limezua gumzo sana, swala la serikali kuuza akiba zake za dhahabu. Watu wanasema kwamba si hatua nzuri, watu wengine wanasema ni hatua nzuri. Wewe kama mchumi ukituweka sawa, ni wakati mwafaka wa kufanya hili tunalolifanya ukizingatia mataifa mengi ya magharibi yametutenga?
Yeah. Sasa kuna vitu viwili. Of course dhahabu inawekwa kama mtaji wa taifa, ni mtaji. Sasa bahati nzuri sisi tuna dhahabu, na hapa lazima nipongeze serikali kwamba waliamua kununua dhahabu mwaka nadhani 2023. Kwa hiyo 2023 wakaanza kununua dhahabu, na unaweza ukauliza maanake dhahabu tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na hapa sina budi kurudi kwa hayati Rais Mwinyi. Alinunua dhahabu Rais Mwinyi pale aliporuhusu wachimbaji wadogo wadogo kuanza kuchimba, lakini baadaye katika mazingira kama haya, ingawaje ya kuongelewa sana wakati ule, dhahabu ile ikawa imeuzwa. Lakini sasa kwa kweli mimi na mimi ni mojawapo wachumi tulioshauri Benki Kuu kwamba kwa inunue dhahabu.
Iuze. Inue.
Maanake kwanza ununue, huwezi kuuza kama hujanunua. Kwanza lazima ununue. Kwa hiyo dhahabu ikawa imenunuliwa, nadhani mchakato wa kununua dhahabu unaendelea. Sasa hali halisi ninapoona kwamba serikali inaamua kuuza dhahabu, na wamesema ni kwa sababu hawana fedha za kutosha kulipia miradi. Hali yetu iko, maanake sisi ni taifa kama alivyokuwa anasema Nyerere, sisi ni taifa dogo, hatuwezi kujitutumua sana kwa hawa wageni, watu ambao wameshikilia mfumo wa global order ya mambo yanavyokwenda, ikiwepo ya kifedha. Wakitususia susia kidogo au wakitununia, lazima tunaterereka. Kwa hiyo wanasema, wengine wanasema mnyonge hana haki na nini. Kwa hiyo inabidi tujue tuko kwenye kipindi kigumu kwa yale yaliyojiri. Sasa serikali inaposema kwamba tuchukue labda dhahabu kidogo kiasi, hawakusema wanauza yote, wamesema wanauza kiasi, ambayo ni jambo jema.
Kiasi.
Mimi nachoweza kusema hapa na Watanzania kinaleta taharuki. Mimi naona swala sio kuuza, swala ni kwamba kusimamia matokeo ya mauzo. Hilo ndilo swala, kwa sababu fedha hizi, dhahabu ikishauzwa ndio imeuzwa hivyo, unabaki na mashimo. Sasa kama unachukua fedha kwa ajili ya reli, tuione reli. Kama ni uwanja wa ndege ukamilike. Miundombinu ambayo serikali imesema inataka kukamilisha, kwa kweli kuikamilisha sio jambo. Kama ni miundombinu yenye tija, maana lazima nikiri hapa, kuna miundombinu mingine hapa haina tija yoyote. Tulijenga uwanja wa ndege kule Chato, sijui kama unatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba tunauza dhahabu kufanya nini? Mimi nafikiria kuna reli yetu SGR. Sasa ile nayo inatakiwa ikamilishwe, kwa sababu SGR ikiishia pale Dodoma, matokeo ya huo uwekezaji huwezi kusema umeyapata.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni matumizi ya fedha zinazotokana na hii dhahabu ya mauzo.
Huo ndio ushauri wangu. Ushauri wangu kwamba hili ni jambo kubwa na serikali bila shaka inalifanya baada ya kucheza karata zote zikaisha. Kwa hiyo serikali ikasema basi kwa dhahabu tumeshaanza kukusanya. Maana sidhani kama tumeshakusanya kutosha. Wameanza tu juzi juzi baada ya sisi kuwashauri. Mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo wachumi tulikuwa tunashinikiza sana sana kwamba jamani dhahabu isiondoke. Sasa hali halisi kwa upande mwingine sasa hivi kama reli yetu lazima tufanye nini? Tuikamilishe. Lakini sasa unapouza dhahabu, mtaji wako uhakikishe kwamba kuna tija katika yale unayoyafanya na pawepo na uwazi, transparency. Na hapa nitatoa mfano tu hapa. Nitakwambia Kikeke kwamba jambo kubwa hapa huwa tunazungumza watu wana escrow, mimi nitataja escrow katika jambo hili. Sasa Watanzania wanajua Tegeta escrow, wezi ndio sisi na nini, lakini hayo sitayaongelea sasa. Tutakuja kuandika ukweli, lakini hapa lazima nitoe elimu kwa Mtanzania kujua kwamba escrow hapa inahitajika. Inaitwa escrow account. Mimi nitaita dhahabu escrow.
Escrow account.
Tunajua ile Tegeta escrow tuiache kwa leo, twende kwenye dhahabu escrow.
Ndio.
Dhahabu escrow inamaanisha zile fedha zitakusanywa na Benki Kuu, zitakaa ndani ya Benki Kuu na hazitaweza kuondolewa mle kisiasa.
Zinakuwa na mpango kwamba zinakwenda kwa mfano kulipa IPC, yani wale wajenzi wanaojenga kwa mfano reli ya kati wanapeleka interim payment certificate. Benki Kuu panakuwa na utaratibu wa kusimamia malipo. Kwa hiyo huwezi kuingiza matumizi ya kisiasa miradi ambayo haijaidhinishwa vizuri ikapata fedha hizo. Hapo tutachukua zile fedha za dhahabu yetu. Dhahabu yetu sasa inageuzwa inakuwa reli yetu. Huo ni uwekezaji mzuri.
Tunawezaje kuepuka sasa kama Tegeta Escrow tulichopitia tukaona tulichokipitia, kama tutakuwa na dhahabu escrow, kitu gani ambacho kitazuia tusiingie kwenye utata mwingine tena?
Kwanza Tegeta Escrow ilikwenda vizuri, maanake ile ilikuwa ni makampuni yamebishana na serikali, TANESCO na IPTL, wakaweka utaratibu, wakawa wanaweka fedha zao pale Benki Kuu. Lakini sasa siasa ikaingilia, zile zikaondolewa pale. Escrow hizi zinatakiwa siasa isiingilie pale. Sasa pale wanasema mtego wa panya, na wengine tuliokuwa mbali.
Unazuiaje Mama Tibaijuka? Wewe una uzoefu, ni mchumi na ni mwanasiasa. Unazuiaje siasa kuingia pale?
Ninazuia siasa kwa kuzuia ufisadi.
Unazuiaje?
Sasa unapoweka kwa mfano Benki Kuu ikifungua dhahabu escrow, inamaanisha masharti yatakuwepo. Na hii kumbuka iko chini ya bunge, iko chini ya CAG. Unasema inaweza tu kwenda kulipa 1, 2, 3, 4 kusudi hii kazi zikamilike. Unajua kwa mfano makandarasi hawa ninavyosikia kwa juu juu, maanake mimi ni mstaafu, siko ndani ya serikali, sina taarifa za ndani, lakini ninazoziona tu kama mtu mwenye akili na ufahamu, ni kwamba unakuta kwamba kandarasi akileta IPC, yani malipo madai yake, ameshamaliza kazi na wataalamu wako wanaomsimamia wameshasema kweli kamaliza, alafu humlipi. Sasa usipomlipa ule mradi lazima utasimama. Kwa hiyo unapokuwa na hali kama hii, kujikomboa kwa mtaji wako ulionao kama dhahabu ni vizuri, lakini uhakikishe kwamba hii sasa haitakuwa tena huu mfuko sio kwenda kuchota tena kufanya vitu ambavyo havikupangwa. Sasa unasema kwamba tunazuiaje? Tunazuia kwa kujipa elimu. Kwa mfano, pamoja na kelele yote ya Tegeta Escrow, watu hawajaelewa nini kilijiri pale, kwa sababu tunazungumza nusu nusu, tuna mafisadi ndio tunapangwa makafara na nini. Hivi vitu inafika mahali vitafika mwisho wake. Kwa hiyo ukweli mimi naona hapa serikali, kwa upande mwingine serikali ina haki kabisa kujaribu kufanya, maanake wanaposema mapato ya ndani, mapato ya ndani si ndio haya dhahabu yetu ni mapato ya ndani.
Hapo kuna wachambuzi wanasema kabisa, yani kuuza kwa dhahabu ni kama unauza nchi sasa.
Hapana, kuuza dhahabu kwa nchi yetu. Kumbuka nimesema tulishinikiza sana, waulize Benki Kuu. Mimi nilikuwa naenda kule, naenda kulobi kwamba jamani, dhahabu inaondoka. Na kwa nini nilikuwa na lobby? Nilishtuka baada ya kuona dunia inabadilika, utawala wa dunia wa kifedha unabadilika. Labda wengi pia niliwahi kuizungumzia, lakini niruzie tena, ni kwamba dunia kabla ya mwaka 72 ilikuwa inatawaliwa na dhahabu, inaitwa gold standard. Fedha zote zilikuwa zinathaminiwa kwa dhahabu, gold standard.
Dhahabu.
Lakini Wamarekani wakubwa hawa Wamarekani mwaka 72, sasa ilikuwa sasa mwaka 72, na waliokuwa wamesimamia garanta wa gold standard walikuwa ni Wamarekani. Fort Knox ndio walikuwa na dhahabu nyingi imewekwa pale. Kwa hiyo ukichapisha hela, sisi wadogo shilingi nini, hata na Wachina kila mtu alikuwa anaenda na gold standard. Pound kwa maana yake nini? Ounce ilikuwa ni unit moja. Ukichukua unit moja ya dhahabu kama kwa mfano wanasema shilingi 10 ni sawasawa labda na dola 1. Kwa hiyo bwana wewe ukisema bwana wewe Marekani, mimi sasa ninaomba unipe, nina dola, kwa hiyo naomba unipe dhahabu. Marekani akawa anachapisha hela. Kwa hiyo akajikuta hana tena ana dhahabu ya kutosha kuwarudishia watu dhahabu yao wakitaka, wakileta dola. Unasikia hapo? Yani ndivyo ilikuwa inakwenda. Sasa ya gold standard lazima watu waielewe. Na sasa hivi dhahabu inapanda bei kwa sababu inaonekana kwamba watu wanaweza wakarudi kwenye gold standard au muunganiko, labda kuna na crypto zimekuja na nini, lakini kimsingi kuna msukumo wa nchi kuwa na dhahabu kama utajiri, na ndio maana serikali yetu kwa jambo zuri walikuwa wanaanza kununua na naamini wataendelea kununua. Lakini sasa nadhani, naamini mimi siko serikalini, lakini naamini kwamba hali halisi sasa karata zote zimechezwa, imeshindikana, inabidi dhahabu kidogo iliyopo iuzwe kusudi waweze kukwamua miradi. Sasa linakuja swala la usimamizi.
Swala hili. Ndio maana nimezungumza dhahabu escrow iwepo. Sasa ya kusema na watu wasiconfuse na Tegeta escrow. Na Tegeta escrow ilikuwa haina tatizo lolote. Kama siasa zisingeingilia zile fedha zikachukuliwa, kusingekuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo na tumejifunza. Maanake sasa tukisema escrow Watanzania wote wanaijua. Ni kama kuna kitu kinajulikana hapa ni hicho.
Kwa hiyo moja ya somo ni kwamba siasa zisiingie kwenye
Zisiingie kabisa. Manake benki kuu anakuwa ni custodian, ni mlinzi. Anauza dhahabu, analeta pale kwenye dhahabu escrow. Sasa kuzitoa pale isije kaenda kama bei ya Tegeta, maanake bei ya Tegeta escrow ziliondolewa zikapelekwa Stanbic. Stanbic zimepotea, Rugemalira anatafuta hela zake akaenda akakuta hazipo tena. Maanake Rugemalira watu wengi hawajui. Rugemalira hakujua na hela zimetolewa benki kuu. Watu wengi wafahamu. Na hayo mambo yasemwi, lakini itafika mahali yatasemwa tu. Yeye Rugemalira kimsingi aliibiwa zile hela zake zilizokuwa kwenye escrow, akaenda kufuatilia. Sasa kwa leo, kwa hiyo kwa elimu hiyo tuliyoipata na experience ile ya Tegeta escrow, sasa tutaweza, mimi naamini dhahabu escrow ndiyo njia pekee kama mchumi, mimi nazungumza kama mtaalamu sasa, ndiyo njia pekee ya kulinda huu mfuko sasa, kwa sababu
Kwa kunakuwa na watu kadhaa tu wanaoruhusiwa
kuna sheria. Na ndio maana kwa nini Tegeta escrow ilikuja kuleta, kwani ufisadi mwingapi umeendelea hapa? Mbona hatusikii habari zake? Kwa sababu pale unaweka masharti 1, 2, 3, ni kitu kinakuwa audited, CAG anakwenda pale, na huwezi kusema sasa hatuna dawa tunakwenda kwenye ule mfuko wa dhahabu escrow kama dawa hazikuhesabiwa kama muundombinu. Maanake serikali ina maana na TRA, maanake sasa hivi pia tunasikia TRA wamevuka kiwango cha kukusanya na nini. Kwa hiyo tuwe na nidhamu. Ninachotaka kusema hapa ni Mohamed, ni nidhamu. Inataka nidhamu lakini na uwazi. Na unajua kujidanganya hii kwamba utafanya vitu kisirisiri. Vijana wenyewe wako kwenye mitandao. Wanapeana elimu. Elimu yenyewe iko kwenye simu. Mtu asiyejua jambo anaweza akaenda kwenye simu akachati au akagoogle akaangalia hiki kitu kinakwendaje. Hata haya ninayoyasema haya, mtu anaweza akajielimisha tu kwenye simu yake akaangalia ni kitu gani. Kwa hiyo mimi nashauri kwa utaalamu wangu na kwa uelewa wangu wa mambo yanayoendelea duniani, hasa dhahabu lazima tuilinde na mauzo yake yatakayopatikana, unakuwa na kamati, unakuwa na watu na unakuwa na ushahidi evidence based ambao unaweza ukatoa zile hela, kwa mfano kwenda kuwalipa makandarasi na pia kufanya miradi yenye tija, kwa sababu pia hapa mimi huwa naona kuna miradi mingine kimsingi haina tija, vitu vipo vipo tu, tunaziita white elephants. Sisi wachumi tunaziita white elephants. Kitu kikubwa kiko pale, wewe umekaa London, umekaa Ulaya, capacity utilization hakuna, unajenga uwanja hakuna ndege inayotua. Sasa hiyo ni kutwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba njia zipo, na kama watu wanataka ushauri upo, kama nautoa wewe nakupa ushauri kwa sababu umekuja hapo umeniuliza swali. Atakayeniuliza mimi naweza nikasema sio kwamba mtu unafahamu kila kitu, lakini hili swala na watu wana haki kuwa na wasiwasi. Wanasema watu wana haki kuwa na wasiwasi kwa sababu hawana maelezo ya kutosha. Nimemsikia Mheshimiwa Waziri akielezea, lakini sasa alielezea dhahabu itauzwa, hakutuambia itauzwaje, hakutuambia amejipangaje kuhakikisha kwamba zile hela zinakwenda kwenye miundombinu. Sasa ndio nadhani ndio debate ambayo unaweza kwenda nayo.
Kwa hiyo kunatakiwa kuwa na uwazi katika mchakato mzima ule na kuonekana fedha zinakwenda wapi.
Uwazi, nidhamu na uwajibikaji. Sio ya mambo ya kubabaishana babaishana, inatakiwa kuwe uwazi, nidhamu na uwajibikaji.
Kwa watu wanaosema kwamba nchi imefilisika kabisa mpaka inauza dhahabu, ina ukweli wote huo?
Mimi naamini kwamba nchi ina shida ya fedha kwa sababu kama nilivyosema na kama nashauri, kama kweli fedha kuna sehemu nyingine zinaweza kupatikana, dhahabu tungeendelea kukusanya, maana tuna nchi ya dhahabu na tumeanza sasa, tumeanza mwaka 23. Mwaka juzi sasa tunauza. Si unaona kwamba kidogo kuna stress. Mambo mengine wala yahitaji maswali, yako wazi kabisa.
Lakini ni kutokana bila shaka yote kutokana na serikali yetu kutegemea labda misaada kutoka nje na hali zilivyobadilika kule nje. Ndio
Unajua hili jambo la kutegemea misaada, kwanza sio jambo la fedheha kutegemea misaada, kwa sababu tumetoka mbali, mambo yamekuwepo. Ila sasa unapoipoteza ghafla lazima ujitafakari. Ni sawa sawa na kupoteza marafiki. Unapoipoteza ghafla lazima ujitafakari. Huwa naandika andika kwenye Twitter account yangu kwamba jamani tujitafakari. Maanake unaona kwamba sasa mbona marafiki wanatukimbia?
Naweza kuyachukulia hivi hivi. Na uwezo wetu sisi nchi bado ni nchi, nisiseme maskini, lakini nchi bado inaendelea, ina changamoto nyingi. Na kitu kingine ambacho watu wengi kama mchumi hawakioni ni kwamba ni nchi ambayo watu wanaongezeka, kasi ya kuongezeka ni kubwa. Kwa hiyo keki ya taifa ni lazima inatakiwa ikue kuzidi watu wanavyoongezeka. Hapo ndio tutaweza vijana wetu. Na vijana kama unavyosema, kuna swala la vijana hapa. Na vijana ndio kwenye mitandao wanajadili hili swala. Kwa hiyo ni lazima kuwapa elimu, kufanya semina. Kosa kubwa la nchi hii, wewe umekaa London, kosa kubwa la nchi ni kuua midahalo. Hakuna midahalo nchi. Kuna hotuba tu. Watu wanakuja, mtu anatoa hotuba anaondoka. Sasa amekuja sasa, kwa hiyo apati feedback. Kwa hiyo unakuta kwamba masuala kama haya yakipelekwa kwenye midahalo, na sio midahalo ya propaganda, midahalo ya substance, kwamba jamani hili jambo likoje? Lakini naamini kabisa kwamba bila shaka, nimeshasema bila shaka karata zote zimechezwa, imeshindikana, ikaonekana kwamba labda hii dhahabu itusaidie, na hiyo sio dhambi dhahabu kusaidia, lakini nimesema kwamba utaratibu wa kutumia kwanza zile hela kujulikana ni kiasi gani, dhahabu imeuzwa lini, tumepata nini. Ni kweli kwamba sasa hivi imespike, bei ya dhahabu iko juu sana, lakini huwa inapanda na kushuka, maana ni commodity. Sasa unaweza kwa mfano ukauza leo ukafikia kwamba itashuka, kumbe kesho itapanda zaidi. Hapo tayari mtu anakuhesabia gharama ulizouza, na yani kwa siku unakuta umeshapigwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hili swala linataka elimu, linataka mdahalo, linataka uwazi kusudi wananchi wawe na imani, wawe na trust, hasa vijana, kwa sababu hii nchi, mimi ni mzee hapa, lakini vijana ni nchi yao, lazima uwasikilize. Huwezi kusema oh Gen Z sijui nini, lazima uwasikilize.
Sawa, tuzungumzie maadili sasa hapa.
Sasa
Uzoefu wako katika nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini na nje ya nchi, jambo gani ambalo unadhani mpaka sasa hivi hatujajifunza?
mimi nafikiria kwamba kitu ambacho kimetupiga chenga, na umezungumza maadili, maanake maadili yamesimama kwenye ukweli na haki. Kama hakuna haki, kama hakuna kweli, hakuna maadili. Kwa sababu yote niliyokuwa nayaongea, nimezungumza kwa mfano Tegeta Escrow kwamba oh, unachukua watu fulani unawatupa nje, watu wanapata mfupa wa kutafuna, biashara imekwisha. Hapo lazima ufisadi utaendelea. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba swala la maadili hili ni lazima tuliangalie lisije likatafuna taifa letu. Kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi ukawa mtafaruku mkubwa sana. Mimi nilikuwa mkoa wa Kagera kwetu, nimekwenda kupiga kura. Mimi nimekwenda kupiga kura kwa sababu ni mwana CCM. Sasa unafika kule unakuta kwamba labda mtu aliyesimamishwa, nikitoa mfano wangu, unakuta aliyesimamishwa udiwani pale kwangu Muleba, nilikuwa najua huyu ni matatizo. Lakini sasa unasema kama wakisimamia uchaguzi ukaenda vizuri, ndio maadili. Maadili ni usichakachue uchaguzi. Maadili ni usiibe fedha za umma. Maadili ni kwamba usisingizie kutafuta makafara wa mambo ambayo hayajaenda vizuri. Haya yote Kikeke ndio yanaunda maadili, sio kitu kimoja. Sasa ukiwa na tabia ya kunyamazisha watu, kwa mfano tunapoongea kama hivi, watu wengi, wazee wengi wamenyamaza. Wazee wengi wamenyamaza kwa sababu hawana kifua cha kutukanwa na kutukanwa. Maana ukitoa elimu, hii elimu ninayoitoa sasa hivi, kuna wengine hawataipenda, watanishukia. Lakini mimi hayo ya kunishukia wala nimeshazoea, ni mwalimu wa siku nyingi. Kwa hiyo unakuta kwamba swala la maadili kilichotupiga chenga ni udanganyifu, deception wanaita. Yaani mzungu atasema we have mastered the art of deception. Udanganyifu, udanganyifu. Sasa na vijana wanatuangalia. Kwa hiyo
Lakini watu watasema wamejifunza kutoka kwenu nyinyi viongozi mliotangulia.
sasa kama unavyosema ni yani sisi viongozi tuliotangulia hatukwepi, maanake nchi hivi ipo kama tulivyoitengeneza, lakini pia unaangalia tumetoka wapi, kwa sababu nchi hii ina historia ya miaka 65 sasa, 66 tunaenda tangu iundwe Tanganyika, tukaungana na nini na nini. Utamaduni wa kujadili mambo kwa uwazi haujawahi kuwepo. Hiyo naweza nikakwambia. Sasa mimi kwa umri wangu mimi nimeona uhuru unakuja, Mimi nimeona watu waliojaribu kukosoa serikali kama kwa mfano marehemu Oscar Kambona, marehemu Bibi Titi, wale waanzilishi walioanza kuleta maono tofauti waliingia katika tabu sana. Kwa hiyo tatizo letu sisi ni kutojiamini, maanake asiyejiamini hataki mdahalo.
Kwa nini hatujiamini tangu uhuru?
Sasa ninataka kusema kwamba ni malezi na makuzi, kwa sababu zamani tulikuwepo na sheria inaitwa Preventive Detention Act. Mtu ambaye ana mawazo tofauti alikuwa anafungwa. Preventive Detention Act. Kwa hiyo wewe ukiwa na msimamo tofauti na ule uliowekwa, unakwenda kufungwa, hakuna kupelekwa mahakamani, unakaa kule mpaka watu watakapojisikia kwamba sasa wewe sio tishio. Sasa tunatoka huko, na ninyi vijana sio kosa lenu, maanake haya mambo pia hayafundishwi shuleni. Nchi hii wakafuta kipindi cha elimu ya siasa, civics. Mimi nikiwa sekondari tulikuwa tunajifunza utawala ukoje, demokrasia ikoje, hivi vyote viliondolewa mashuleni. Kwa hiyo tunatoka mbali.
Kwa nini viliondolewa?
Viliondolewa kwa sababu watawala au viongozi waliona kwamba ni tishio. Yaani unajua watu wanachukua visingizio vya kuligawa taifa. Kwa hiyo watu wakiwa na elimu wanaigawa taifa. Yaani mimi nikiwa wewe tukitofautiana mtizamo. Kwa mfano hili swala tumezungumza swala la dhahabu, kuna mwingine anasema isiuzwe kabisa. Mimi nasema inategemea, kama tuna shida inaweza ikauzwa, lakini iuzwe kwa transparent. Lakini sasa kuna mtu mwingine anaona tofauti. Sasa kama msimamo kwa mfano wa serikali ni kwamba iuzwe na wewe unasema isiuzwe, wewe umeshakuwa muhaini. Sasa hivi ile Preventive Detention Act inaitwa uhaini. Kwa hiyo unakuta mambo ya ajabu, hakuna debate. Sasa hakuna debate, hakuna cross fertilization of ideas. Yani mawazo hayachangamki.
Lakini utamaduni ambao ndio tumekuwa nao ndio tumefundishwa kufanya hivi tunapoona mtu anapinga mawazo yetu.
Sasa kazi ya vijana ni kubadilisha mambo mabaya ya wazee, ndio kazi ya vijana. Kwa hiyo vijana hawezi kuwa watumwa wazee kwamba unasema haya, maanake sasa kuna vijana wengine wanasema nyinyi wazee mnyamaze. Sasa sisi wazee tukinyamaza kabisa, yale makosa tuliyoyafanya kama tuliyafanya, au na sisi mazingira, maanake hakuna mtu anaibuka na kuwa mzee, na sisi wazee wa leo ndio vijana tuliopita. Kwa hiyo tunaweza tukatoa mfano tulivyokuwa vijana na sisi tuliyaona. Tuliona vipindi vya civics vinafutwa madarasani, tukaona mambo tukaona nchi yetu kwa kweli ili karibu inafilisika. Kwenye kitabu cha Sokoine kimeandikwa vizuri, watu wanataka unaweza kuona ilifika mahali fedha zikaisha kabisa, mfumo ukabadilika, na baba wa taifa yule baba Mungu amweke kwa kuona kwamba hatuwezi kuendelea namna hii, ndiye akakubali akasema yeye akangatuka. Na alingatuka kwa sababu alisema apatikane kiongozi mwingine ambaye atakubaliana na hawa wakubwa, mnawaita mabeberu nyie, kusudi tusikwame kabisa. Huyo ni mwalimu. Kwa hiyo unaposema kwamba kwa hiyo sisi wazee tuna kitu kimoja, kuwasimulia ninyi vijana mambo yalivyokuwa, kusudi ninyi vijana mpange mambo upya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.